Kutoka Amu tunaelekea Butula ambapo wakazi wa kijiji cha Busirang'ombe eneo bunge hilo kaunti ya Busia wamelalamikia kuongezeka kwa mauaji wakisema kuwa hali hiyo inachangiwa na idadi ndogo ya maafisa wa polisi katika kituo cha Bulemia. Katika kisa cha hivi punde ni mwanamume mwenye umri wa miaka 58 aliuawa na mwili wake kuzikwa.
Katika kijiji hiki wakazi wanatazama kwa huzuni maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Butula wakiufukua mwili wa Patrick Owino anayedaiwa kuuawa na kukatakatwa. Mshukiwa wa mauaji hayo akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 24, kwa mujibu wa naibu chifu wa kata ndogo ya Bulemia Masi Adhiambo. Kisa hicho kinasemekana kutokea saa 5 asubuhi, sababu ya kifo hicho ikiwa haijabainika.
Mzee Patrick Owino amevamiwa na kijana ambaye anaitwa Ronaldo. Ronaldo amemkatakata, baada ya kumkata akamzika. Kitu ile tumejaribu kuambiwa na wakazi wa hapa ni kwamba Patrick alikuwa amekodisha shamba karibu na shamba la wakina Ronaldo.
Inadaiwa kisa hiki kilitokea wakati ambapo Patrick alikuwa shambani. Familia mzee huyo imeelezea mshangao wake huku ikizua maswali kuhusu walipokuwa wanakijiji wakati wa tukio hilo.
Mimi nashangaa sana kama kuna majirani hapa wamesikia nduru ya shemeji yangu na walikuwa wanalima kuanzia asubuhi. Ndugu yangu akauliwa saa 4 na huyo alikuwa anapiga nduru. Kwa nini hawezi jitokeza?
Haina haja mtuambie security wametufail, lakini to their extent kulikuwa na poor coordination. We kama area liguru, instead ya kupiga simu Bulemia, we unakuja Bulemia. Unapea jamaa chance yake akimbie kaa nani.
Wataalamu wa kuchunguza mikasa kutoka idara ya DCI walifika katika eneo la tukio kwa uchunguzi wa kina, ambapo imebainika kuwa marehemu aliuawa mita kadhaa kutoka ambako mwili wake ulikopatikana ukiwa umefichwa ardhini.
Kwa wanakijiji inabidi sasa vile mambo haya yamefanyika, tuwe watulivu, tuwe wavumilivu, japo ni machungu, lakini tuvumilie ili sheria na haki iweze kupatikana.
Kudorora kwa usalama katika eneo hili kuna wanyima lepe la usingizi wakazi hapa, huku wakiitaka idara ya usalama kuingilia kati angalau kudhibiti hali.